Na familia yote ya Msaga na wote tuliofika hapa katika adhimisho hili, tumsifu Yesu Kristo. Wakati mzee Msaga yupo hospitali kule Itigi, ndugu yetu Padre Chesco alitufahamisha sisi kama wanashirika, na wengi wetu kama sio wote tulimwahidi sala zetu. Basi hata kama sala hizo hazikumponya maradhi aliyokuwa nayo, tunaamini zimempa afya ya roho ya kwenda kukutana na mkombozi wake Yesu Kristo. Tumefika hapa nikizungumza kwa niaba ya mapadre na mabruda wa shirika la Misionari wa Damu Azizi provinsi ya Tanzania. Tumefika hapa bila shaka kwa sababu Padre Chesco mtoto wa mzee Peter mwanashirika mwenzetu, lakini pia kwa tuliyosikia, bila shaka hata kama Padre Chesco asingekuwa padre wetu, labda pia tungewiwa kufika kwa sababu ya tuliyosikia kuhusu huyu mzee ambaye tunaweza kuthubutu kusema ni misionari mlei, tangu kwa Wakonsolata, baadaye kwa Passionisti, na akautumia na wazee wetu wa misionari kina mzee Vicente Bozelli. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pamoja nanyi kwa zawadi ya maisha marefu ambayo ameitumia vizuri kulitumikia kanisa la Mungu, na ni bila shaka ni aina ya maisha aliyokuwa nayo ndipo pia tukaweza kumpata Padre Chesco katika shirika letu, ambapo amekuwa bila shaka akifuata nyayo za baba yake ambaye amekuwa kiongozi kwa muda mrefu, naye Chesco akawa kiongozi katika shirika letu na sasa katika kanisa la Tanzania. Ninayataja haya kusudi kumshukuru mzee huyu ambaye bila shaka ni malezi yake yamewezesha yote hayo. Poleni sana familia. Basi tunaendelea kumweka mikononi mwa Mungu kusudi malaika waendelee kumsindikiza apokelewe mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.